Kaunti ya Machakos imeandaa kikao maalum na mniwie radhi, hiyo ni taarifa tutaiangazia baadaye, lakini kwa sasa hebu tugeukie taarifa nyingine ambapo wabunge wanawake sasa wanataka waziri wa afya Susan Nakhumicha atimuliwe kazini, hasa kwa kusitisha mpango wa Linda Mama uliokuwa unawasaidia kina mama wanaojifungua kutoka familia za mapato ya chini. Wakizungumza nje ya majengo ya bunge, wabunge hao walilalamika kuwa wanawake wengi wameteseka kutokana na kuondolewa kwa mpango huo na upo uwezekano wa vifo vya mama na mtoto kuongezeka iwapo hautarejeshwa haraka iwezekanavyo.
You are embarrassing us as your fellow women. We want to protect you as our fellow woman, but we don't want you to come to this parliament. You are putting us in a crisis, in a fix. We want to be here as women MPs protecting and supporting you. But you cannot be in a docket where you are the one who is sabotaging your fellow women. You cannot expect women to hold on. It's not like us here where we want to look nice to you and we tell you tuck in and we tuck in our stomach. We can't tuck in babies.
That leaves a serious gap, and that is a gap that is actually subjecting our mothers and our newborns into serious pains and agonies. So we are wondering whether our mothers who are due to deliver their babies in April and May and June are going to hold their babies in their stomach waiting for delivery in July when the cards that Nakhumicha is processing are going to be ready. You cannot tell me to wait tomorrow as you prepare a new card for me. And therefore, I think it is ignorant of the government of Kenya through the Ministry of Health to assume that every mother who is going to deliver in May, in April, in May and June can wait for July. Thank you very